Watu kiasi fulani wabunge kuwemo Jayne Kihara, Mukunji, na vile yale majina aliyotaja kwa bunge, hao wajumbe wameanza kukamatwa mmoja mmoja. Na mimi nauliza idara za DCI pamoja na wale ambao wanafanya ujasusi, kwa nini vile Kimani Ichung'wah alisema ndivyo mnafanya? Mlisema Jayne Kihara atashikwa, sasa Jayne Kihara ameshikwa. Mukunji alikuwa ameshikwa, na tunajua mko na orodha, lakini haya yote ambayo mnafanya hakuna ile itabadilisha uamuzi wetu wa kuweza kuendelea kukashifu yale ambayo serikali inafanya. William Ruto sio sheria, William Ruto sio Mwenyezi Mungu, na William Ruto hata tunyamazisha wale wako na maoni tofauti. Wale tumechaguliwa kwa chama cha UDA kama Jayne Kihara, kama Kaguchia, tumesema yeye ni one term, ni sisi ndio tulikuwa tumemchagua, lakini kwa sababu hatujaridhika na vile wanafanyia Wakenya, tumesimama kusema vile anavyofanya si sawa. Lakini ya muhimu zaidi, kwa nini DCI? Kwa nini wale wanaenda kukamata watu? Ile list Ichung'wah alisoma kwa bunge ndio list mnaenda kutimiza. Inamaanisha this is selective justice. Ni watu wameketi chini kuamua, wacha tuhangaishe huyu na tuhangaishe huyu. Ya mwisho, rais, haina shida, wewe arrest, wewe panga vile unapanga. Siku ya kiama ni 2027 na wewe utakuwa rais wa term moja.
Let's have Mheshimiwa Mwago, then we shall have Ma'am.
Thank you. Thank you, members of the Fourth Estate. And today, we are glad that the courts have chosen constitution over manipulation by the government. We are so happy that now the courts are starting to attend to these cases with the consciousness that they deserve. We've seen the way the government is abusing the justice system in this country by trying to politically persecute those people who are against it. Let us talk about this whole issue of Gen Zs and protests and everything. Let it not be lost to Kenyans that the initial protests were very peaceful. I remember one Kimani Ichung'wah saying that these are kids who come from affluent families who arrive by Uber and eat at KFC, and it was very peaceful. It is the government of the day under William Kasongo Ruto who invited goons to come and disrupt this protest. And after that, he started calling our youths goons, and he's been trying to kill them in the pretext that he's going to protect public property. It cannot be lost to Kenyans. It is Ruto who invited goons to come and try and manipulate the whole process of protest in Nairobi. And now that he is purporting to issue orders about shooting people in the leg, umesikia Nelson Koech akisema watu wapigwe risasi wakufe. Kutoka wale watu wote wamekufa, wameua goons wangapi? Sisi tunajua waliua kijana wa Mask, wameua mtoto Gumberi, wameua mtu mwingine Waido. Hakuna hata sura ya guni yote tumeona amepigwa risasi. Kwa hivyo hii ni mambo yao, na sisi nasema hawatatutisha. No amount of intimidation itatutisha. Hii nchi ni yetu. Si Kasongo alitupea visa ya kuja hapa, na yeye pia atakufa, ataenda huko, atakaa kaa kwa shetani. We don't care. So kila mtu ako na moyo mmoja, na aache kutisha mambo yetu hapa hivi. Watu wanaongea vibaya, akina Kamketo nasema wataleta goons Nairobi. Hiyo ni statement tosha yenye mtu anafaa kushikwa na afungwe maisha. Lakini wanakuja kutafutia makesi zenye haziko, lakini kila kitu kwa muda, and we are ready for them. We must speak out because one day future generations utauliza, Kasongo akipeleka hii nchi hadi hapa mlifanya nini? Sisi kazi yetu ni kuongea na tutaongea hadi atoke. Na ile siku yenye mimi nitafurahi sana ni ile siku gazeti mtaandika former President William Ruto, hiyo tu nikisoma hapo ndio nitafurahi. Asante.
Wacha to have mama ongea kidogo, just one minute, then we shall have one Gen Z.
Kwanza nishukuru mawakili wakiongozwa na His Excellency Kalonzo Musyoka, na nipongeze supporters wale walikuja hapa kotini na wale wanatufuata kwa social media. Nimeona a lot of support. Kwa vile mmesikia hii kesi haijaisha, sitaweza kuongea mambo ya kesi kwa sababu mawakili wameongea, sitaki wanifuate tena, lakini nimefika climax of my politics.
Nishachoka.
Kulala cell, sijalala cell. Hata to be booked kwa OB, I've never been booked. So nimefika climax. Kwa hivyo mtu akifikiria ataninyamazisha, ajue amesahau. Tena niambie President Ruto, Ichung'wah as your friend, you don't need any other enemy. With Ichung'wah around you, you need no other enemy. Kwa sababu huyo ndiye anakosea Wakenya. Najua alinitusi, aliambia ni behave my age. My age ni hii to fight for Kenyans, to fight for my people. Hata kama ningewekwa cell wiki mzima, I am prepared. Mimi sizai, kazi yangu ni kupigania. Ndio hawa ni wangwana, hawa ni wadogo, wako na watoto wanalea. Hawa ni watoto wangu. If it means kukaa cell na sisi tupate haki yetu, hiyo ndio. Lakini mambo ya kesi, nishukuru the battery of lawyers who came. Nishukuru my supporters na niambie Kenyans, we have to keep fighting because our country is going to the dogs. Ndĩrauga ndĩracokeria maũndũ acio muona ingĩ ngatho mũno tondũ nĩ marũgama na niĩ matongoretio nĩ His Excellency Kalonzo Musyoka. Makiri maingĩ nĩ mwamona to ndikwenda kwaria ũhoro wa cira ũyũ tondũ ndũnathira, no ngĩcokie ngatho tondũ nĩ ndakiuma cell.
Haya, nimalize ni sawa.
No njuge nĩ ndakinya gathũrũ mũndũ ga siasa tondũ nĩ matũma nyandĩkwo OB na matũma ndare cell ndaire banga-inĩ. Koguo na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ njetereire niĩ ũmũthĩ tiga gũtetera Kenya na gũtetera andũ.
Hihi no ũtwĩre rĩngĩ maũndũ marĩa ũrathitangĩirwo kana nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũngĩtĩkanĩria?
Reke njuge tondũ ndikwenda kwaria ũhoro wa cira tondũ cira ndũnathira na ngwĩciria wakiri nĩ aria ũyũ ũgwĩtwo Mũgucia na no gũtirĩ ũndũ ndĩretĩkĩra macio mothe.
Yeah, thank you mũno.